Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Francis Laurent Mwenyange. Mungu ameweka neema ya neno lake ndani yangu, na kwa sababu hiyo, kwa kukubali kulitii kusudi la Mungu, nimeanza kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Nimekuwa nikimtumikia Mungu kupitia mitandao, nikijumuisha TV, redio na maeneo mengi ambapo nimekuwa nikipata kibali kufika na kufundisha neno la Mungu. Nimekuja kwako mpendwa mtazamaji unayenitazama kukushirikisha kusudi la Mungu ambalo Bwana ameliweka ndani yangu. Neno linasema katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 7, utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake na utasema kile nitakachokuambia. Mpendwa mtazamaji wangu, nimetamani nikushirikishe kusudi ile ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Lengo moja kubwa, cha kwanza nikitamani uombe pamoja nami katika kusudi hili ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Lakini jambo la pili, Mungu akutumie wewe kunisaidia kufika mahali ambapo Bwana anatamani nifike kupeleka Injili. Neno linasema kama ambavyo nimekwambia katika kitabu kile cha Yeremia, utakwenda kwa kila yule nitakayekutuma. Mwaka 2024 nimekusudia kumtumikia zaidi kwa njia ya TV na redio. Na njia hizi zina gharama kubwa sana. Gharama ni kubwa sana. Unapoona tunatengeneza kipindi tunatumia gharama. Lakini natamani wewe ambaye unanisikiliza ama unafuatilia kipindi hiki, Mungu akuwezeshe kwa namna yoyote atakachokusaidia kusukuma injili hii iwafikie wengi zaidi. Mungu akupe kibali. Karibu uweze kunisaidia ili niweze kuipeleka injili mbele zaidi ambapo Mungu amekusudia kufike injili hii ambayo ameiweka ndani yangu. Neno hili limekuwa baraka kwa watu wengi sana, na nimeona watu wengi sana wakibarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu ambao ameuweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusemesha ili baraka hizi ziwafikie wengi zaidi. Basi usiache kufanya kitu. Unaweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu zilizoko, ukaniambia unaweza kusapoti nini. Nina mahitaji mengi. Nahitaji vitu kwa ajili ya kutengeneza vipindi vikiwemo video kamera, nahitaji vitega sauti kwa ajili ya kutengeneza vipindi, lakini pia kuna gharama ambazo nahitaji kulipa kwa ajili ya kuendesha vipindi katika TV. Kwa sasa ninarusha vipindi vyangu Radio Zion, Impact FM, lakini pia ninarusha vipindi vyangu katika TV ya Lumen TV. Zote hizi ni television, ni sehemu ambazo ninaingia gharama kurusha vipindi. Unapoona ujumbe wa neno la Mungu unakufikia kwa namna hiyo, basi ujue kuna gharama tumelipa. Mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe chochote ambacho Mungu atakuongoza kuweza kusapoti huduma hii ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kama ambavyo neno linasema nitakwenda kokote atakakonituma, basi na wewe Mungu akusaidie ili uweze kuwa baraka, watu wengine wapate kupata neema hii ya neno la Mungu ambalo ameliweka ndani yangu. Lakini jambo la pili ambalo nimetamani kukusemesha, inawezekana unifahamu, lakini mimi ninaitwa Francis Laurent Mwenyange, ni mtumishi wa Mungu, ninafundisha neno la Mungu. Mungu ameweka hiyo huduma ndani yangu kuwafundisha watu neno lake la uzima, neno lake la baraka. Na watu wengi wamebarikiwa. Watu wengi wamemwona Mungu kupitia hilo neno ambalo Bwana ameliweka ndani yangu. Neno linasema hivi: neno langu halitanirudia bure, lazima lifanikiwe katika yale nitakayolituma. Nimekusudia kukusemesha neno hili ili Mungu akusaidie. Kitabu cha Isaya mlango wa 28 mstari wa 6 anasema hivi. Katika kitabu cha Isaya 28 mstari wa 26 anasema, mstari wa 6 anasema, nitakuwa nguvu kwao wageuzao vita langoni. Nitakuwa nguvu kwao wageuzao vita langoni. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu ametupa neema mimi na wewe kuona mwaka 2024. Kumbuka, Januari ni lango kama malango mengine ya kiroho tunayoyafahamu. Wengi wanafahamu mzaliwa wa kwanza ni lango. Wengi wanafahamu katika maisha yao ya kila siku. Lakini nataka nikwambie, Mungu ameweka malango katika kila kitu kinachohusiana na maisha yetu, ikiwemo miezi, ikiwemo siku, ikiwemo masaa. Yote haya ni malango. Neno kama ambavyo nimekwambia linasema, nitakuwa nguvu kwao waketio kugeuza vita langoni. Mpendwa mtazamaji wangu, katika mwanzo wa mwaka huu ambapo ni Januari, ni lango la kiroho, ninakushauri kwa hekima za Roho Mtakatifu, chagua nguvu za Mungu zitakazokusaidia kuzuia vita malangoni mwako. Chagua Yesu Kristo katika mwanzo wa safari ya maisha yako mwaka 2024, ili Mungu akafanyike baraka katika kila hatua unayoiendea. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Francis. Karibu. Unaweza pia kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina langu Mwalimu Francis Mwenyange. Mungu akubariki kwa namna ambavyo unatamani akubariki. Mungu akufanikishe kwa namna ambavyo unatamani akufanikishe. Mungu akuwezeshe kwa namna ambavyo unatamani akuwezeshe. Tukutane katika shamba la Bwana mwaka 2024 tukimtumikia Mungu kwa furaha. Mungu akubariki, uwe na siku njema yenye baraka.